Ndugu viongozi wenzangu wa chama, viongozi wa ngazi ya taifa kuanzia wajumbe wa kamati kuu, sekretariati ya chama ya taifa, viongozi wetu wa kanda mbalimbali, mikoa, wilaya na hata kata na matawi ya chama, ndugu zetu waandishi mbalimbali wa vyombo vya habari, tunawashukuru sana kwamba mmeweza kupata muda kuja kutusikiliza Chadema tunasema nini siku ya leo. Tunakutana hapa tukiwa na masikitiko na maumivu makubwa kwa namna ambavyo chama chetu kimedhalilishwa, namna ambavyo viongozi wetu wamenyanyaswa, namna ambavyo wanachama wetu na viongozi wameumizwa bila sababu yoyote, na narudia, bila sababu yoyote ya msingi. Sisi kama chama cha siasa, hii ndio kitu tunaweza kukiita kwa lugha ya Kiingereza oppression, yaani ukandamizaji ambao sio wa kawaida wala usionekane kama ni tukio dogo. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu wote mnaonisikiliza, sisi kama chama tunachukua jambo hili kwa uzito mkubwa sana, na tunaamini jambo hili ni mkakati wa makusudi uliotengenezwa na serikali, vyombo vyake vya ulinzi na usalama, likiwemo jeshi la polisi. Chadema hakijawahi kuwa chama cha kigaidi na tumelizungumza mara nyingi. Shutuma za msajili msaidizi wa vyama vya siasa ni baseless. Baseless. Na reaction ya polisi is equally baseless. Na kama tuna intelijensia katika nchi inayoweza kulichafua taifa zima matope, inatueleza tunaongozwa na watu wa namna gani. Ndugu waandishi wa habari, chanzo cha sakata lote hizi, kisingizio cha sababu iliyopeleka watu kuumizwa, gharama kubwa kubwa kutumika ni kodi zenu. Hii operation imekosti jeshi la polisi, nina hakika, siwezi kusema figa, lakini kwa vyovyote movement tulizoziona za watu mpaka kulipiwa nauli, watu kulipwa posho, ni mamilioni ya kodi za walipa kodi wa nchi hii. Hivi kweli pesa zetu sisi taifa maskini kama Tanzania zinapaswa kutumika kwa mambo ya kihuni na baseless kama haya? Barua ya msajili wa vyama vya siasa ambayo ndio ilikuwa chimbuko la uhuni wote huu inasema kiongozi wetu katibu mwenezi wa Bavicha Twaha Mwaipaya eti alizungumza maneno haya na ndio mwanzo wa sakata lote hili. Kwa ambao hawajaisoma, nisome maneno aliyozungumza Twaha, alafu nitayazungumza maneno hayo. Barua hii anaandika mtu anaitwa Sisti Nyahoza. Makamu wangu anamuita Shosti.
Sahihi kabisa makamu. Anakoti mambo kadha wa kadha, maneno ya katibu mwenezi. Katibu mwenezi sio mwimba kwaya, huyu ni katibu mwenezi wa baraza la vijana wa Chadema, Bavicha. Hatumtegemei akatoe kauli za mapambio. Tunataka akitoa kauli ziwaamshe vijana, zikiamshe chama, ziwaamshe watawala, wasikilize Watanzania wanasema nini. Ndio kazi yetu sisi chama cha siasa. Sasa sikilizeni niwasomee kauli za Mwaipaya. Afu dunia itafakari kwamba kwa kauli hizo za Mwaipaya ambazo hakuzisema sirini, kasema hadharani, ili wakusikia wasikie, warekebishe mambo kabla mambo hayajawa mambo. Akitokea mtu akakuon in advance, huyu mtu anakutakia mema. Hupaswi kumkondemu kwa kueleza hisia zake, kwa kuelezea hisia za baraza, na sio hisia za baraza peke yake, ni hisia za Watanzania walio wengi. Maneno ambayo msajili anayatumia, anasema maneno yaliyotumiwa na kiongozi wa chama chenu katika video hiyo kwamba, ananukuu, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 waje washuhudie vijana wote nchi nzima tunakutana Mbeya. Haikuwa siri, kasema. Na sio mara ya kwanza tunakutana. Mwaka jana tumekutana Mwanza, mwaka juzi tumekutana Shinyanga. Kuna siku mahususi tatu ambazo chama hiki kinazitumia kuadhimisha mambo kadha wa kadha. Siku ya wazee duniani, mwaka jana tumefanya Zanzibar. Siku ya wanawake duniani, mwaka huu tumefanya wapi? Dodoma. Mwaka huu tumefanya Dodoma. Wamekusanyika wanawake zaidi ya 5,000 Dodoma. Mwaka jana tumefanya Kilimanjaro, maelfu ya wanawake kutoka Tanzania bara na visiwani. Sasa Mwaipaya anasemaje? Siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 waje washuhudie vijana wote nchi nzima tunakutana Mbeya. Siku hiyo ni siku ya kwenda kuweka hatima ya Tanzania. Tupo serious sana na jambo hili. Vijana wa Chadema kama ambavyo vijana wa Kenya wamejitambua, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 tunakwenda kuacha uteja wa serikali na kuweka maazimio. Kuweka nini? Maazimio, sio action. Kuweka maazimio makubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mwisho wa kunukuu. Haya ndiyo maneno yanayolaaniwa ya Mwaipaya. Ndugu zangu wa Tanzania, sisi ni chama cha siasa. Serikali na hofu inasema kwamba tunataka kuleta machafuko kama ya Kenya, ya Gen Z wa Kenya. Ninapenda kuiambia serikali yaliyotokea Kenya na ambayo yametokea kidogo Ghana, yametokea Nigeria, yametokea Uganda, hii pressure itakuwa na itaongezeka. Wala huku kupiga viongozi wetu na kuwaumiza sio solution. Kenya walipuuza maneno ya Gen Z, Kenya walipuuza malalamiko ya Wakenya. Serikali ya Kenya ilipuuza kilio na maumivu ya wananchi. Wananchi wakafika mahali wakachukua hatua.
Wala sio vyama vya siasa vilichukua hatua Kenya, ni wananchi wenyewe. Uongo kweli jamani? Tunawaambia Tanzania haitakuwa tofauti kama CCM haitabadilika. Hilo walielewe, sio mabomu, sio jela, sio vifo vitakavyoturudisha nyuma. Tunaitaka serikali iwasikilize Watanzania basi. Wakishupaza shingo kufikiria kwamba mitutu ya bunduki kuirejesha barabarani itazuia movement, wanajidanganya. Serikali ya Kenya ambao wanaichukulia mfano leo imebadilisha mambo chungu nzima waliokuwa wanalalamikia wananchi. Serikali ya Tanzania ijifunze. Kama inataka kuzuia, wasihangaike na Chadema, wasihangaike tutaangukia wapi, wahangaike na tunajikwaa tukiwa wapi. Sasa utaratibu waliotumia kuwanyanyasa Chadema kwa sababu ndio chama kikuu cha upinzani katika nchi yetu, wajifunze jambo moja. Uchaguzi wa mwaka 2019 na 2020, uhuni uliofanyika kwenye uchaguzi ule, kama ndio wanaokusudia kuufanya kwenye uchaguzi wa 2024, 2025, tumewaonya mapema kabisa, hii nchi haitakuwa salama. Tunawataka wajifunze kwa namna ambavyo tukio hili la siku tatu limevuta global attention. Ya vyombo vyao vya habari viko huru zaidi kuliko vya kwetu. Jamii na society ya Kenya ina uhuru kuliko society ya Tanzania. Hii society ambayo wanaionea kwamba ni watu tuliolala, kuna siku ikireact, jambo hili litakuwa gumu. Tunawaambia CCM tena kwa mara nyingine, wasiwachukulie Watanzania poa. Watanzania wameumizwa, wana maisha magumu, wana maisha ya hatari, wana chuki wamehifadhi katika vifua vyao. Kuondoa hizo chuki, wapeleke jani la mtende, wapeleke upendo kwa Watanzania. Watambue tunapokuwa tunalalamikia masuala ya msingi katika nchi yetu ni kwa nia njema ya kuepusha machafuko, lakini machafuko hayataepushwa kwa kumkamata Twaha Mwaipaya na viongozi wote wa chama chetu. Sasa sisi kama chama tumekutana na viongozi wenzangu, tuliita baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ambao walikuwa jirani, wamekuja, baadaye watatambulishwa. Tumetafakari jambo hili kwa kina sana na tunalichukulia kwa uzito mkubwa sana.